Yes, mabibi na mabwana, kama kawaida, The Call Me Msudani kutoka Sudan ya Kusini, MC JZ kama kawaida. Ya bana, mimi huwa napenda kukuletea vitu vizuri, na leo niko kwenye chimbo kabisa la kijanja, niko Lubambo Outfit.
Ni shop ambayo inaita vitu fulani kwanza clear, afu bei cheap. Sio kama, lakini anachozingatia, mimi naona anachozingatia wewe upendeze, sio bei. Yeah.
Yani wapo faster sana kwenye swala zima la delivery. Unaona, ukishaagiza nguo faster sana, yani dakika 0 tu ishakufikia.
Bana, ofisi haiwezi kuwa ofisi bila CEO. Ya bana, kwa sasa ninaomba nimuite CEO mwenyewe, Lubambo wa Lubambo Outfit, tuje tuzungumze naye machache na ataeleza mengi kwa tafadhali.
Nashukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Shabani. Nafikiri wengi kwa wakazi wa Nkome wananijua kwa jina la Shebi. Of course tumefungua ofisi mpya ambayo inafahamika kwa jina la Lubambo Outfit, ambapo location tupo Nkome, soko kuu, tunapatikana Nkome, na nafikiri hapo chini ya video kuna namba ambazo nafikiri kwa mteja yoyote ambaye atahitaji bidhaa na huduma yetu basi anaweza akatu contact kupitia namba hiyo. Mimi mbali na biashara hii ya nguo pia ni CEO wa Nkome Talent Creators, ambao hawa jamaa wao ni kikundi ambacho kinahusika na mambo ya production ya movie. Nafikiri mimi ndo mkurugenzi wao, na mpaka sasa tuna filamu tofauti tofauti. Tumeshafanya Bad Time in Love, tukafika final, tumemaliza, na sasa tuko na series mpya ya Kisasi cha Nyoka ambayo inafanya vizuri vizuri sana kwa maeneo yetu ya hapa Nkome. Watazamaji wameenjoy sana kupitia movie hiyo, na inapatikana katika channel ambayo ni ya Shebby Online TV, ambapo katika channel hiyo mimi ndo CEO mwenyewe. Na pia tuna mpango wa kufungua studio ambayo itahusika na mambo ya production ya movie. Jina la brandi nafikiri lenyewe tutalipa kwa jina la Lubambo Video Production. Kwa sasa hivi tumebezi kwenye mambo kwanza ya nguo na uzalishaji wa movie, japo hatujakuwa na ofisi official kwa issue ya movie. Pia tunahusika na uuzaji wa nguo za special za kike na za kiume kwa bei ya jumla na rejareja. Nafikiri tushatoa maelekezo tunapatikana wapi. Kwa mtazamaji tunakukaribisha sana katika ofisi zetu. Pia tofauti na mimi, kwa sababu kuna wateja wanakuja wengine wanakuta muuzaji tofauti. Nipo na kijana wangu ambaye ni mdogo wangu, labda nimuite, hata siku akija mteja yoyote akimkuta shangae, ukimkuta huyu basi umenikuta mimi. Kwa hiyo mteja yoyote akifika ofisini kama hatofanikiwa kunikuta mimi, akimkuta kijana hapa basi kaniona mimi, amwamini, ni mwaminifu, nafikiri anaweza kuconnect na mimi endapo nitakuwa sipo na unanihitaji. Kwa hivyo tunawakaribisha.